Amolo Odinga, Wakenya wamechoka. Tunaona saa hii unatuambia kwamba breaking news, kuna maandamano Septemba. Sasa mimi nashangaa, eh? Mimi nashangaa kama Mkenya na supporter wako wa Azimio, nashangaa saa hii unatuambia uta announce maandamano on September. Tunashindwa hii maandamano inatufaidi na nini? Kwa sababu tumeenda maandamano kutoka last week, tumeenda maandamano 3 days. Ile wakati wengine tumeenda maandamano, watu wetu wanakufa, watu wetu wanaumia, vijana wanashikwa pale Jacaranda kila wakati. Saa hii vijana hawana amani. Saa hii unatuambia kwamba tena unataka uannounce maandamano. Raila Amolo Odinga, are you serious with your supporters? Uko very serious na supporters wako? Mimi nakuuliza ya kwamba hujatuambia kwamba hii maandamano inafaidi nini Mkenya? Kwa sababu wakati unatuambia sisi tunakutii kama wafuasi wako, tunaenda, lakini faida ya hii maandamano ni nini? Leo watu wako mahospitalini, wengine walipoteza maisha zao, hata bado hata haijakuwa compensated. Bado unatuambia on September tena watu wabebe sufuria juu waende. Raila Amolo Odinga, hiyo ndio kitu yenye mlienda kudiscuss na Ruto, ya kwamba Ruto ako kule Githurai anatuambia kwamba maandamano haitakuwa, amekomesha hiyo kitu. Wewe, hiyo ni play game ambayo mnacheza na Wanakenya ama ni nini? Mimi kama supporter wako, mimi nakashifu hiyo kitu ambayo unasema. Kwa sababu gani? Mimi nataka uniambie ya kwamba baada ya hii maandamano, mimi kama supporter wako, kama Kevin hapa, nitafaidi na nini? Itafaidi nini na watu wa Kisumu wale ambao wamepoteza maisha yao? Itafaidi nini na watu wa Kisii wale ambao wanapoteza maisha yao kila wakati? Sisi saa hii hatuwezi tembea kwa barabara, tunawindwa kila wakati. Tunatembea tukiwa na makofia juu kwa sababu hatutaki tuonekane na serikali kwa sababu ya hii maandamano. Ukipita tu karibu na police station, askari ashakumulika, anajua wewe ni mtu wa maandamano. Unanuka tu maandamano popote ambapo unaenda, unanuka tu maandamano. Raila Amolo Odinga, tupatie mwelekeo mzuri, usituambie ya kwamba turudi kwa maandamano ili watu wetu waendelee kukufa. Sasa sisi tunashangaa ya kwamba hii politics itakuanga tu baada ya politics ni maandamano. Baada si basi wewe utuambia kwamba utaweka maandamano party, tujue ya kwamba baada ya nini tuko na maandamano party. Sio kila wakati unakuja unasimama ya kwamba ukituambia kwamba unataka tuende maandamano. Yes, tunaenda maandamano. Juzi tumeandamana. Saa hii instead ya unga kushuka, saa hii tunaona mbolea ndiyo imeshuka. Sasa watu watakula mbolea. Tunaenda maandamano, instead ya sukari kushuka, tunaona Royco ndiye inashuka. Sasa unashindwa hii ni maandamano aina gani? Ama hii maandamano inasaidia nini? Sisi tunataka utuambie ukweli ya kwamba tunapoenda maandamano hiyo September, tunafaidika na nini? So, sasa tukitoka hapa mnatuambia tunaenda kuongea. Mkishaenda kuongea tena tunarudi huku. Sasa Wakenya watakufa mpaka saa ngapi? Wakenya wataangamia mpaka saa ngapi? Biashara itapotezwa mpaka saa ngapi? Raila Amolo Odinga, mimi huwa nakusupport. Mimi ni supporter wako mkubwa sana. Lakini hii ni jambo ambao mimi nakashifu kwa sababu hatuwezi endelea kwa hii safari kila wakati. Hatuwezi kila wakati na kila baada, kama ni maandamano ungesema kwamba tuendelee hivyo hivyo. Ule mwenye amekufa wacha akufe. Hata ile wakati tulipigania hii nchi yetu kuwa na uhuru, kuna wenye walikufa, kuna wenye walisurvive. So tungeendelea nayo. Zakayo alikuwa karibu kushuka. Saa hii umewacha Zakayo amerudi kupanda tena juu ya mti huko juu. Tena kushukisha huyu mtu kutoka huko juu tena ni kibarua ingine. So mimi Raila Amolo Odinga, tuhakikishie ya kwamba wakati tunaenda maandamano unga itashuka. Wakati tunaenda maandamano unaenda State House, ama utatuambia kwamba utaenda kuguza gate ya State House tena urudi kutoroka? Kwani tutakuwa tunakusukuma leo tena unarudi nyuma tena unatuambia kwamba huruma hii yenye ulikuwa nao ni baba yako ndiye alikulaani na hii huruma ama ni nini? Tuambie ya kwamba baada ya hii maandamano mimi naingia State House direct. Baada ya hii maandamano uchumi itarudi chini. Baada ya hii maandamano Zakayo anashuka. Tumeona Zakayo ameendelea kupanda, akiendelea kupanda. Saa hii ameenda kuongezea promises kule Mount Kenya. Ako Githurai saa hii anaendelea kuongeza promises. Wewe huku baadaye uende umkashifu, unatuambia kwamba tuende kwa process, kwa barabara. Huku serikali nayo haitutaki. Sasa sisi baadaye wewe ututetee, utuonyeshe njia, bado unatuambia kwamba turudie kwa maandamano. Hii maandamano faida yake ni nini wa Kenya? Inafaa Raila Amolo Odinga atuelezee hii faida ya hii maandamano. Kama ni unga kushuka chini, kama ni maisha kushuka chini, kama ni yeye kuenda State House, kama ni yeye kukuwa president, mimi naandamana. Lakini kama itaendelea, itafanya Wakenya wakufe njaa, Wakenya wapoteze biashara zao, Wakenya watoto wadogo waende kupigwa tear gas kwa mashule, watoto wa mama wavunjwe miguu. Kama hii maandamano itaendelea hapo, sisi ni kama tutakwambia kwamba leo itabidi uende peke yako, kwa sababu hatutaendelea kukubali hii. Hatutaendelea. Sasa itakuwa ni kama play game. Unatuambia maandamano siku mbili, tunapumzika mwezi moja, unatuambia tumeongea. Baada ya kuongea hamjaelewana tena, tunaenda another siku mbili. Hiyo ni nini? Kama tunaenda, wacha ikuwe continuous usiku na mchana. Lakini sasa wakati tunaenda usiku na mchana, kama juzi vijana walienda, tulienda maandamano siku tatu, hakuna hata chakula. Unaenda unapigwa tear gas, mnapigana na maaskari, unarudi kwa nyumba, watoto wanataka chakula. Unatoka huko umenuka tear gas. Sasa watoto wanashindwa, huyu mtu ameenda kutafuta tear gas ama ameenda kutafuta chakula? So Raila Amolo Odinga, mimi ningekwambia leo kama supporter wako ya kwamba tupatie uncontrollable decision yenye itafaidi Mkenya wa chini. Watu wamepoteza maisha yao, damu imemwagika, watu biashara imeenda. So hatutaki turudi kwa hiyo njia tena. Sisi tunataka utuambie baada ya hii kitu ama baada ya hii maongezi yenye mnaenda kuongea, yenye unatuambia kwamba ikifail, kumaanisha kwamba wewe ushajua ya kwamba hiyo maongezi inaenda kufail. So ulikuwa unaweka tu kufurahisha Wakenya kwamba ama kufunika Wakenya macho ya kwamba ati kuna wakina Kalonzo wanaenda kuongea, lakini in real sense wewe unajua ya kwamba inaenda kufail, kwa sababu in your statement umetuambia kwamba kama hii talk itaenda kufail on September tunarudi maandamano. Lakini faida ya Mkenya wa kawaida hapo ni nini? Faida ya Mkenya wa hapo chini ni nini? Ni kupigwa tear gas, ni kutembea ukifuatwafuatwa na ma DCI. Saa hii mimi nikiona tu Subaru nakula kona. Nikiona tu Subaru popote nakula kona. Hata kama ndugu yangu amenunua Subaru nitakula kona, kwa sababu hatutaki kuona masubaru mbele yetu. Tunaona kila wakati unakaa tu kwako kwa nyumba umekuja kubebwa. Ne shida kuu ni maandamano. So mimi nikikwambia ya kwamba angalia ile kitu ambayo itafaidi Mkenya. Kama hii maandamano itashukisha gharama ya maisha chini, niifanye Zakayo ashuke, tuko ready kufanya hivyo. Lakini kama hii maandamano itakuwa ya watu kupoteza maisha yao, wamama kupigwa, watoto kwenda kutupiwa tear gas kwa mashule, watu kuumia kila wakati, heri tuambie tung'ang'ane tu na hii maisha venye iko hivi. Tujue ya kwamba Zakayo aliamua ya kwamba hata tukimwekea kamba kwa shingo hata shuka. Tujue tu ya kwamba Zakayo alikataa kushukwa. So mimi ningekwambia kwamba nataka tu tuelezee kinagaubaga, kama ni interest yako sisi kukusukuma upate uingie kwa serikali, tuambie kama supporters wako mimi naona ya kwamba nisukumeni tu na maandamano nipate share yangu kwa hii serikali. Raila Amolo Odinga tutakusaidia. Lakini kama ni interest ya Mkenya, tutajitokeza sisi sote na tujue ya kwamba tunaenda kupigania haki yetu. Na kitu ambacho pia mnatucheza nao, sisi mnatuambia kwamba tunaenda maandamano, nyinyi mnabaki Karen. Kwa sababu unajua ya kwamba Karen ama kule Kileleshwa askari hawezi enda huko, atakuja hapa Soweto apige mtu wa chini hapa Jacaranda, watu waumie. Kama tunaenda maandamano, kila mtu, hata wewe mwenyewe, kila kiongozi tutoke.
Na tunatoka na lengo ya kujua ya kwamba Zakayo anashuka, maisha inashuka chini, haturudi nyuma. Asanteni.